Kuna watu wanataka tuingie siasa, tumekataa. Na sio ya kwamba tunaogopa. Wakati utafika tutamenyana. Kila mtu atoe record yake. Wewe Kindiki umekuwa deputy president 2.5 years. Barabara gani hapa Nyandarua umesukuma? Umesukuma masoko ngapi kajengwa hapa? Umesukuma shule ngapi zikajengwa? Si ndio? Ule mwingine na yeye ambiwe, hata wewe ulikuwa kitu fulani. Ulitusukumia barabara ngapi? Ulitusukumia stima ngapi? Maji miradi ngapi? Neguo kana teguo. So please, it is not that we don't know how to politic. We know. And we are better than some of the characters who are lecturing us every day. Ati kuna wengine wanafikiria hao peke yao ndio wanajua siasa. Wacha tukutane my friend huko mbele. Wataona moto. Wataona siku mrefu. Wataona siku mrefu. Yeah. Kila jambo iko na wakati wake. Ukichaguliwa unasukuma kazi, alafu wakati wa campaign ukifika, unatoa koti, unatoa tai, unavaa t-shirt na kofia, unaenda kiwanja kuomba kura. Na vile vile tunajua ya kwamba katika mambo ya siasa, mwananchi siku hizi anataka kusikia wewe kama kiongozi, wakati umekuwa mbunge, wakati umekuwa MCA, umekuwa governor, senator, ama hata rais wetu, umefanya nini siku ile umekuwa kwa ofisi? Kwa hivyo mimi najua uko siku ya kampeni mtaniuliza maswali. Si mtaniuliza maswali? Niambie wewe naibu wa rais, wewe mkiwa na rais, mlifanya nini hii miaka mmekuwa kwa ofisi? Si namna hiyo? Si mnajua mimi nimeingia half term hapa katikati, wakati tunaona meli inazama, tukaona watu wetu wataachwa kwa giza. Kwa sababu hii kazi tulipaswa tuanze hii kazi siku ya kwanza, lakini tumepoteza miaka miwili tukizozana, tukivutana, tukipingana sisi wenyewe. Serikali haijipingi yenyewe. Wenye kupinga serikali ni upinzani. Neguo kana teguo. Kwa hivyo we are very focused on delivery of services to the people of Kenya, including the people of Nyandarua. Nikiwa deputy president, kazi yangu ni kujua ya kwamba pale Nyandarua kuna barabara serikali imeahidi. Rais ametangaza barabara fulani. Rais ametangaza soko fulani. Rais ametangaza ile stima itaongezewa pale. Kazi yangu sio kungojea mpaka siku ile rais atarudi tena. Kazi yangu ni kufuatilia hiyo maagizo. Kwa sababu kama naibu wa rais, rais amenipatia nguvu ya kuita waziri wowote, PS wowote, kumpatia instructions. We work together to expedite the delivery of presidential directives and the delivery of the projects and programs of the government of Kenya. Sasa itakuwaje nyinyi ni viongozi kutoka mashinani, mumekuja kwa deputy president, muko na shida za barabara, muko na shida ya mambo ya maziwa, muko na shida ya stima, alafu mimi naanza kulalamika kama nyinyi. How is that possible? It's not possible because you are coming for a solution. Na kazi yangu na sisi wenzetu ambao tuko kwa serikali ni kuharakisha ile imeanza na ile bado haijaanza, tutafute ianze, ndio kazi isonge namna hiyo.